Tunaelekea Uasin Gishu.
Naam, bila shaka kwamba hapa alipo mwenzetu John Wanyama lipo jambo katika eneo bunge la Kesses, lakini jambo hili si leo, ni hapo kesho. Je, jambo lenyewe ni gani? Hebu uweze kutueleza kwa kifupi ndugu yangu Wanyama.
Naam, Rashid, katika kaunti ya Uasin Gishu hasa eneo bunge la Kesses, tunaarifiwa kwamba hapo kesho ni siku kuu kwa wakazi, kwani kuna miradi ya maendeleo ambayo inazinduliwa hapo kesho. Kuna wale ambao vijana takriban 700 watapelekwa katika chuo cha Anuai kusomea taaluma mbalimbali bila kulipa chochote, na pia kuna wale ambao watu hawajiwezi katika jamii pia wataweza kupewa ng'ombe ya kwenda angalau wachunge wapate maziwa. Licha ya kwamba Rashid, wengine wanalea ndevu, hawa wataanza kulea ng'ombe waanze pengine kukunywa maziwa. Na pia tunaarifiwa kwamba kuna wale ambao watapewa runinga na pia tarakilishi ambazo zitatumika nyumbani mwao, na mbunge Swarup Mishra ambaye tuzungumze naye aweze kutueleza pengine mbona miradi hii, na pia bila kusahau Rashid, kesho hiyo tunaarifiwa kwamba viongozi wengi tu wakiongozwa na spika wa Senate Lusaka watakuwa hapa tayari kuangalia siasa na maendeleo mbalimbali. Mheshimiwa, maybe what are the plans for tomorrow and what are you going maybe to launch tomorrow being a big day for you?
Thank you very much. As pre-election pledges are concerned, we promised the development what we will do. In that way, we are going to perform tomorrow some of them, like 700 youths free polytechnic, 700 youths free polytechnic studies, which they will be learning the skills, hands-on. Number two, 230 youths, they will have learned already the free training in the driving. They will be given the licenses. And also, there will be 100 free cows to our needy women. And in this context, I will let you tell you that we are going to, from Tibet, we are going to do a polytechnic in our constituency in El Molok, only specialized in agribusiness. As we know, this area is the agriculture area, food basket of Eastern Central Africa. We are going to do the agribusiness polytechnic. And it will be attended by 25,000 people expected, and maybe more, and 1,000 VIPs and many dignitaries, 50 to 60 MPs, 15 plus senators, governors, CSS, and the personalities from different parts of the country and international level, and ambassadors, yes.
We have been told that there are those 700 youth you took last time, and now this time 700. Are they planning also to go for are they going to create jobs on their own?
Yes, that is, I'll tell you, it is not very easy, but there will be jobs will be created as our mandate of our government and our leadership, president and deputy president. We are going to the country of manufacturing. So the thing is that we are going to do very soon the job creation. But one thing also I will tell you, after first level, let us do the skill. After skill, somebody will be somewhere. We are going to look for jobs not only nationally, but regionally and internationally. Yes.
Naam, Rashid na Lulu, vile mmeweza kumsikia mbunge huyu wa Kesses, tunamwarifu pia tumwambie kipindi chetu ni cha Kiswahili, wakati ujao pia ajikakamue aweze kuongea Kiswahili. Na vile umeweza kuarifiwa, kesho wabunge takriban 50, maseneta takriban 30 na magavana wanatarajiwa kuwa watafika hapa katika kaunti hii, eneo hili la Kesses, tayari kuzindua mradi huu, na tutakuwepo kuwafahamisha watazamaji wetu ni yapi ambayo yatakuwa yanajiri. Lakini habari njema kwa wale ambao ni wakazi wa Kesses, kwani wataweza kupata televisheni, runinga na mambo mengine kocho kocho. Kutoka kwangu sina la ziada, kwenu studio.